Lile dongo letu la leo, I hope linakuhusu au rafiki yako au mtu wako karibu, you know what I mean, right?
Ni kwa wale watu ambao wako katika mahusiano but they cannot make their mind up. Kama let's say umegombana na baby na unataka uongee au umemnunia baby lakini lazima umweleze kile ambacho umemnunia, you get it. Lakini yale maamuzi ambayo ya kufanyika katika relationship wewe huyafanyi. Unasema tu ah, yeye ataniuliza mwenyewe kwa nini nanuna, au yeye atajua mwenyewe au ata find out mwenyewe, you know, stuff like that. Lo, sio issue. Try ku fix your relationship kama katika mahusiano yako, kama baby amekuboa, amefanya hiki au hajafanya hiki, afu umechukia, hajakupigia the whole day, hajakutumia text wala nini, hajakujulia hali na hujapenda, mueleze, mwambie babe, mimi sijapenda hivi na hivi na hivi. Sio unakaa kimya au unanuna, inakuwa sio issue, unajua eh? Hivyo.
True that, true that, true that. Hilo lilikuwa dongo letu la leo, lakini finally OMG in the building. Then kama ni once again, right? Yeah. Yes, alafu tuko na Quick Rocka pia in the building right now. Isha ni aje Quick? Zungumza na Quick kwanza hapo.
Nzuri sana.
Shwari.
Fresh.
Kwema.
Yeah, kwa.
Hawa jamaa wako chini yako sasa hivi.
Yeah.
What's up?
All's good. Tunapiga mziki, tunafanya kazi, kazi inatoka kama hivyo, tunasikia, wanapokea vizuri, kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Na
Kwa nini OMG?
Because they got swag, they got talent, wana appearance nzuri, they got discipline na vitu vingine vingi.
Ooh.
Yeah.
unajua vijana watatu kuwaweka chini na kuweza kuwahandle inakuwa ni shughuli, especially kama teenagers.
Sana.
Yeah.
Alafu ukiwa wewe kama Quick, kuna timu kubwa nyuma yenu au ni wewe tu as wewe, you know?
Mi ni kama I'm just the head, ila kuna watu wengine ambao I mean wapo pia tunafanya nao kazi. Ukitoa tu yani kwamba watu watatu kama team afu kuwa handle na ni teenagers, wao wenyewe pia wanajielewa, wanaweza wakajimudu wenyewe na wakafanya maamuzi yao mazuri bila kunikwaza au bila wao wenyewe kujikwaza au kuzingua.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao wanajielewa na wanajua nini wanataka in this music, in this life, na wako focused.
Kwa technically you're the godfather, si ndio?
I'm just a brother.
Nice.
OMG walikuwa wanafanya vizuri even before hawajakuwa na wewe kabisa.
Yeah.
So unatuhakikishaje kwamba they're going to do better and better na hawata go the other way around, you know, eh?
I think I'm playing my part. I mean, mimi nacheza nafasi yangu kama, I mean, kama kiongozi kuhakikisha kila kitu kipo kwenye mstari kinaenda. The rest ni wao wenyewe. Unajua, I mean, unajua kama zile wanasema shule mwalimu ana play labda like 20 or 30%, alafu nyingine zote ni mwanafunzi mwenyewe. So I'm playing my part, ila the rest ni wao wenyewe wanavyozidi kujituma, wanavyozidi kuandika, wanavyozidi kurekodi, wanavyozidi kuinteract na wadau na fans wao. That's up to them kuhakikisha wanafika mbali zaidi. Yeah.
By the end of this year unataka OMG wawepo wapi? Mwaka huu 2017. A lot is happening, kuna EATV Awards ambazo zinakuja soon, kuna hiki, kuna hiki, so mipango yenu ni ipi?
Na yeah. Mipango ni mikubwa na mara nyingi huwa sisi kama SMG, kama label, hatupendi kuongea vitu. Yani sisi nani yetu ni kwamba actions speak louder than words, yeah? Kwa hiyo sisi tunaacha tu tuwaonyeshe watu kazi, tuwaonyeshe nini tunafanya. OMG mpaka kufika mwisho wa mwaka huu watakuwa mbali, lakini mbali kiasi gani tusubiri tuone.
Ooh.
Yeah.
Technically, nikigo back in time ulikuwa ndani ya The Rockers, right?
Yeah.
Na mkapata kila mtu akawa na maisha zake. You know, huyu afanya hivi, huyu akafanya hivi, Quick Rocka sasa hivi ndo bado yuko ana stand strong kwenye muziki na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
OMG na yenyewe itakuja kuwa hivi hivi kwa sababu anayewaongoza pia imetokea vile.
Hapana, sidhani kama itakuwa hivyo cause mimi nimetoka kwenye crew, najua mapungufu ya makundi na wapi tulikosea, wapi tulitakiwa kuweka sawa, lakini I mean, kila mtu labda alivimba au nini. So kimsingi mi nawapa tu misingi kwamba mnavyoniona mimi wanajua pia bro ametoka kwenye kundi, lakini kundi lake lilivunjika. Wao kama kundi wana stick vipi na kutovunjika? Kuna vitu, kuna hints nawapa. Yaani kwamba 1 2 3 1 2 3, mkienda hivi itakuwa hivi, kwa hiyo wasivimbiane.
Okay. Kwamba sivimbe, sio? Wasivimbiane. Oya, atucheki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea.
Yeah.
Ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana mpaka sasa hivi, bado ina uhai ndani yake.
Bala. Aha.
Yeah.
Why kwenda kutoa ngoma nyingine kabla ile baada hata haijasikilizishwa?
Big time. Bado ina uhai yani.
Hii ngoma sasa hivi ni ya SMG.
Switch Music.
Ni Switch Music Group. Hata ngoma ya Quick Rocka Down bado inafanya vizuri. Kwa hiyo tumeamua kuachia kwa sababu haitosumbua kitu chochote, kwa sababu sio official song ya OMG kama OMG, ni ngoma ya SMG.
SMG.
Yeah.
Ya label.
Kwa hiyo kutakuwa kuna SMG tracks, kutakuwa kuna OMG tracks, alafu kutakuwa kuna
Yeah.
Quick Raka track,
Quick Rocka tracks.
Yeah.
yeah.
Bwana we. Na mimi mnaziandika ili msumbuane kwenye swala la kujua imetoka wapi.
Man.
Si imeandikwa hii ngoma, imeandikwa
I mean kama hii watasema imeandikwa Quick Rocka and OMG.
G.
It's not a featuring wala ni nyimbo yetu wote.
Like
Ingeweza kuandikwa tena pia OMG and Quick Rocka. So it's not a featuring.
au imeandikwa SMG.
I think ingeandikwa S.
SMG ni label ambayo
Ndio, from.
ina present sisi wote. Yeah.
Okay, true that. Mimi nataka kujua manufaa yake ni nini kuwa ndani ya OMG?
kuwa ndani ya OMG.
Yes.
Unajua umoja ni nguvu. Mimi sikuwahi kufikiria kuwa katika kundi lolote tangia nimeanza muziki. Nilikuwa na fight tu mwenyewe siku moja nitoboe, lakini Messi ndo alitukutanisha, ya tushai kuongea.
Yeah.
Yeah, tushapiga story hiyo.
Ehe, kwa hiyo ujue nimegundua katika kipindi kile nafanya kazi mwenyewe na sasa hivi nafanya kazi na crew. Sasa hivi nikifanya kazi na crew naweza nikamaliza kazi kwa muda mfupi pia studio, kwa sababu nipo na wenzangu tunasaidiana. Umoja ni nguvu. Mimi najuana na watu 10, huyu anajuana na watu 10, yule anajuana na watu 10. Watu 30 tayari wanakuwa wanatusaidia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ule umoja ndo kitu kikubwa zaidi katika
Yeah.
Okay.
sisi kuwepo katika kundi.
Yeah.
Kunakuwa na urahisi zaidi wa kufanya kazi.
Kwa track mpya ambayo inakuja itaitwaje?
Mauaji yani sio ndio jina lake mauaji, lakini itakuwa ni mauaji.
Mauaji. Basi tuite
Ngoma kabisa.
I actually thought ni mauaji.
mauaji. Yeah, mimi tuite mauaji tu.
Ngoma kabisa.
I know.
Tuishie hapo hapo.
Unajua hata ukiangalia trend ya ngoma zetu sisi tunatoa fit, DOD, nikipata gari, ni ngoma za mauaji yani.
Yeah.
Uongo na umbea, mauaji. Kwa hiyo inayokuja pia ni mauaji na
Kila song, kila song.
Yeah.
hazifanani yani.
Kwa hiyo na yenyewe inaweza ikawa murder tu hiyo.
Kila song, kila song. Oh, I love that.
Okay, hakuna mpango wa OMG kutembelea studio nyingine tofauti na Switcher na
Tunafanya.
Obviously tunafanya hiyo
kufanya kazi?
Tushafanya
kazi,
Hata nikipata
sana.
yeah.
gari hatukufanya Switch Music.
No, as now sasa hivi.
Yeah, hata ngoma inayofuata maybe inaweza katoka soul Switch.
Right now tunafanya, yeah.
Yeah.
Okay.
Who knows?
So quick, tulielewa kwamba Lufa aliondoka peacefully.
Yeah.
So vipi, kuna gap linaonekana tokea alivyoondoka ama we're going up?
I mean tuna elevate. Tunaenda juu.
Okay. Do you
Ain't no going down.
Yeah.
think amekuwa replaced vizuri ama?
I mean yuko Stukizi sasa hivi pale tunafanya naye kazi na kuna ma producer wengine wawili. I mean mmoja ambaye bado hatujamtangaza official, lakini itapofika time ndani ya mwezi ujao nadhani tutamtangaza producer mwingine ambaye yuko Switch pale, tunapiga naye midundo na vitu kama hizo.
Let's talk about the new track sasa hivi.
So yeah.
Mko very very planned out vizuri kwamba iweze kutoboa na kufika kule tukianza promotions na vitu kama hivyo. Lakini apart for that, ni plan gani nyingine ambayo tunayo kwa ajili ya track mpya? Sababu tushaona vijana pia wameshaanza kupiga shows tofauti.
So far I mean tulijiwekea mpaka inapofika nusu ya mwaka tu tumeachia angalau nyimbo tatu.
Tatu, yes.
So ndo kitu tumefanya. Tuliachia Uongo na Umbea mwezi wa tatu, mwezi wa nne tukaachia Down, sasa hivi mwezi wa sita tumeachia Watasema. Kwa hiyo kwa hii first half ya mwaka tumeachia nyimbo tatu, then first half nyingine tutaachia, last half nyingine tutaachia nyingine. So we planning, tuna plan ya kufanya tour, tutazunguka mikoa kadhaa, tutatangaza itapofika na yeah.
Una mzigo mkubwa sana kusimamia studio, kusimamia vijana watatu tayari wenye akili zao watu wazima, you know what I mean, right? Ehe. Bado tena kuplan muziki wako wewe mwenyewe na kuhakikisha kwamba na wewe una stand as quick quick vizuri tu.
Yeah.
How do you manage that?
Nadhani Mungu mimi kanibariki na kichwa ambacho kinaweza kumanage vitu vingi. Nika multitask my business stuff, mziki na vitu kama hizo. Kwa hiyo najitahidi, sometimes nakwama, nakuwa loaded, wadogo zangu wananisaidia na kuna watu pia wako studio pale huwa tunasaidiana. Kwa hiyo sio kwamba mimi na warun hawa, yani I mean na waongoza kwa kila kitu, wao pia huwa wananisaidia, tunaongozana, tunafikia malengo pamoja because tumejiwekea targets.
Okay, honestly speaking, mimi ni kati ya mashabiki zako wakubwa sana Quick, from way back nakumbuka.
Asante sana.
Na nimemiss Agama Bullet, stuff like that.
Yeah.
Eh?
The young rocker, the
The young
Tongue twist.
young quick.
rock, Young Twist nini, Fujo, ngoma zile.
Yeah.
Kuna mpango wote wa kufanya something like that baadaye baadaye au ndo tumesha stick kwenye kuimba huko nini tutakaa?
Zipo ngoma za rap ziko studio na tuna plan na plan ya kuachia album pia, OMG wana plan ya kuachia album. Kwa hiyo zipo ngoma ambazo zitakuwa kwenye album, nyingine tutazitoa official za michano na vitu kama hizo, lakini kikubwa mi Mi mziki wangu sijauwekea kama una mipaka, unajua ni kwamba inabidi nifanye kitu fulani ndio hicho hicho, because umri unaenda, times zinabadilika na vitu kama hizo.
Yeah.
We grow old too, you know what I'm saying? Na kwa era kama hii, unaona hata kuna marappers wengine wa Kongo lakini OMG wanawakalisha mzee.
For
Okay.
You
I see.
sure, yeah,
understand?
Yeah, I know.
kabisa kweli.
So kuna kizazi huwa kinapita. Mimi wakati natoka kuna marappers niliwakalishaga. So unajua. Kwa hiyo ni wewe unaangalia tu ni wapi tunaenda, utabadilika vipi na muda, una target nini in life, in music, maisha yanaendelea.
What?
Kuna swali moja nataka kumuuliza.
Yeah.
Kuna haja ya msanii kuandaa tension kabla hajaachia ngoma, kuandaa kiki, kila mtu amzungumzie before haja release ngoma yake?
Inategemea, yani inategemea na mtu mwenye biashara yake alivyoipanga, yani tuseme anaweza akafanya chochote ili mradi biashara yake iende vizuri.
Unaamini ndani ya nguvu ya kiki, ndani ya kumbeba msanii?
Strategy. Inapohitajika inawezekana, yeah.
Inabidi ifanyike inapohitajika, lazima likiki liwepo
He's too honest.
Yeah.
inapohitajika ili ngoma iweze kutembea. Yeah.
Tunaona hata makampuni mengine makubwa yenye bidhaa nyingi unashangaa, I mean wanawafumba raia labda ndani ya mwezi huu kutakuwa na kitu fulani, wakitaja wanatoa hints hints tu, then baadaye I mean wana drop product mpya. Kwa hiyo it's all over. Muziki pia ni biashara hiyo.
Okay.
Okay.
Unawaruhusu vijana waweze kufanya solo tracks?
Yeah, in time, I mean tumejiwekea muda. Kwa hiyo sasa hivi wanaachia nyimbo kama kundi, then baadaye wataanza kufanya solo projects. Ipo katika mkakati wa katiba yetu ya label.
Kwa tutegemee weusi wengine yani. Inaweza kama kuna jinako nikiwa pili hapa na Joh Makini na stuff like that.
Sana. Yeah, yani I mean in time utamsikia Conboi ana ngoma zake, Salmina ana ngoma zake, Lunya ana ngoma zake hivyo.
Nini, you know? True that.
Yeah.
Oi, fungua safe play time ili tuweze kudondoka na mchongo wetu chap chap bila ku waste time.
Kuna watu katika relationships wakigombana tu kidogo ndo inakuwa inaishia hapo. You get it? Mtanisamea tu leo lakini nazungumzia masuala ya relationship sana. Mambo ya kuzingatia endapo unataka ku end up your relationship, mahusiano yako. Cha kwanza lazima ujue chanzo cha wewe kutaka kuachana ni nini. Amecheat, ni muongo muongo ama ni yule tu hakuelewi. Unajua lazima ukae upambanue useme what's the reason. Then kingine, jaribu kusuluhisha kwa kuyaongea, sit down na yeye, mwangalie, ongea naye kama atakuelewa, kama ataona there's a reason kusolve hii kitu ama ni umefikia mwisho kabisa. Then kubalianeni na tofauti zenu. Lazima kubali kwamba yeah, I think ulichosema ni sawa na mimi nakubali matofauti yangu, like we're all different na vitu kama hivyo. Then mweleze huwezi kuendelea kuwa naye kama umefikia kwenye hiyo level kabisa. Sio ile unakaa una lead on, unakaa na chali miaka mingapi, alafu deep inside you unajua kabisa humpendi wala hutaki kuwa naye, lakini una lead on. So just mweleze tu kwamba me I think this thing is not working for me, tuachane tu, yani kila mtu apite na zake kumi. Then cha mwisho, try to give yourself some space. Kaa mbali. Kuna mtu akishatoka kwenye relationship yuko na mwingine the next week, unajua yani bandika bandua sometimes inakuwa sio nzuri na kuathiri hata kisaikolojia. So tuzingatie mambo ya muhimu katika mahusiano yetu, tusije tukaishia pabaya. Nifungie safe talk tena kwenye short break. We'll be right back guys.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time yetu tumeanza mpaka time ya hapa. I hope umeuelewa vizuri mchongo wetu na umekufikia vilivyo, right?
Yeah, true that.
True that, true that. Ngoma mpya inaitwaje?
Quick.
Kwa wale watu ambao hawajaiona, hii ni time ya kuitambulisha waweze kuicheki, right?
Yeah.
Ngoma mpya inaitwa Watasema. I'm talking too much. You guys should. Inabidi muongee pia.
Yeah.
Introduce it.
Yeah. Ngoma mpya hii.
Yeah, ngoma mpya inaitwa Watasema, ya OMG na Quick Rocka, Switch Music Group.
Yeah.
Video imedirectiwa na Traveler kwetu studio na ngoma imefanyika pale pale Switch Records chini ya producer Lufa, Estokizi na Young Keys.
True that.
Exactly.
Press play. Isha watala la bumba. Okay.
Okay.
Watasema sana. Mimi nakumbuka video ya OMG Uongo na
Uongo na umbea.
Yeah.
Umbea ilirudi sana kwa direct, I mean editor na nini na nini na nini ili iweze kukaa sawa mpaka mwisho wa siku ikabidi tuenzetu sawa tu.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ndio sababu ya kumbadilisha mpiga picha director mwingine na nini na nini.
I mean, kikubwa nataka kufanya kazi na directors tofauti tofauti, unajua. Kama Uongo Naongea alishoot Alfani, Down akashoot Hanscana, sasa hivi ameshoot Msafiri, I mean Traveler wa Kwetu Studios.
Yes. Okay. Ah, okay. Kumbe ni kubadilisha.
Yeah, tofauti tofauti.
Pop.
Different touch.
Hapo hapo. What's up with the watasema sana, najua ni TID wewe.
Yeah.
TID.
Yeah. Imekuwaje? Why tumetumia chorus hiyo? Kwa nini sio kitu kingine? Because I know you're a chorus killer, bro.
Watasema sana TID ni classic song ya miaka yote. Ni nyimbo ambayo ina miaka 10 na kitu, yani 10 na zaidi.
Na zaidi.
So ni classic Bongo Flava na kwa kutoa heshima kwa Bongo Flava ile ya zamani, lakini kwa katika style tofauti, OMG ndani, rap fulani, melodies tofauti, beat aina tofauti pia. Kwa hiyo tuna pay respect kwa Bongo Flava ya zamani, lakini tunafanya mziki wa kisasa kwa kuonyesha kwamba yani hatusample ngoma tu za nje za Ulaya, hata za kwetu hapa zina heshima hiyo na zikawa noma tena.
Inawezekana zikawa sample vizuri tu kali zikawa okay.
Big up kwa kumtumia TID ambao pia yuko katika heshima ya Bongo Flava tarehe
I like that.
Yeah.
1. Hope uta show up tarehe 1 Da Live, yes.
Lazima.
Kwa kiingilio cha shilingi 7,000 tu.
Yeah.
So tunatoa heshima kwa watu ambao walifanya good music back in the days, yani ni mwendo old school na live performance.
Yeah.
So I wanted to know, eh?
Sasa natumaini ataperform hii. Watasema sana TID pale mbele kana namuona.
I know, right? Itabidi ya perform. Na yale maboxing yake.
Bro, anapo slide kwenye stage.
Mzee mnyama.
Ah, hey.
So ile tattoo vipi ile ya Kajala? Tulishaifuta, tuna mpango wa kuifuta.
Ilikuwa ni ina ile.
Ni hina. Nice. So ni katika zile kiki ambazo tulikuwa tunatengeneza kwa ajili ya
Na vipi?
Yeah, back in the days.
yeah, na juzi kati tulipiga story na Mimi Mars, nikasema katika comment ambazo zilikuwa zinaingia sana ni kuhusu wewe na Mimi Mars kuwa katika mahusiano. Is it true? Is it not true? Ama ni rumors tu?
Na ni rafiki yangu, tunafanya mziki pamoja. Yani ni kama mdogo wangu najua. Yeah, so we working muda mwingi tukikutana tunataniana, tuna chill na vitu kama hizo. Kwa hiyo watu labda wanajumlisha moja na mbili, lakini sio sawa.
Okay.
Nice.
OMG.
Yeah.
Yes, mpige story na yeye jamaa. Zeni kama kuna fans ambao pia wana complain kwamba wanawaona sana sehemu za bata, yani hamjajificha, yani oh, mtu ukitaka kuwaona, ah, twende sehemu fulani wapo.
Yeah. Hapana. Yani
Is it true au it's not true?
it's not true. Kwa sababu muda mwingi sisi tunatumia studio, tunakaa studio yani kila siku, yani ndo maisha yetu.
Okay.
Kwa hiyo hatuna hata muda wa kwenda kusema kwenda kama club nini.
Kwa ina maana hata muda wa relationship unakuwa hamna, si ndio?
Yeah,
Yeah, right.
Yeah, exactly.
Ah! No way.
I'm honest, kwa hiyo siwezi nikaongopa.
Wait, sasa the reason why sasa hivi hauko katika mahusiano kwa sababu uko busy sana na muziki.
Yeah. That's true.
Na una mpango gani wa kuacha muziki? Lini unapanga kuacha muziki na kufanya mahusiano?
Ah, sijui.
Muziki is life, atakwambia.
Muziki is life. So unakubalika sana Mbeya. Yes, so in case baadaye ukaja kustaafu katika game la muziki, utagombea at least hata ubunge au udiwani somewhere kule.
Yeah. Udiwani itakuwa kiti kidogo, bora nibakie tu kwa switch wa CEO. Lakini
Udiwani kitu kidogo.
itakuwa ni, I mean Sugu is still doing good. Yeah, kwa hiyo labda brother Sugu akisha kwamba hebu apumzike kidogo, then labda tutafikiria kwamba oya hizo au mimi hizo tutaangalia.
Alafu ndo uchukue uwe in charge. Speaking of Izzo, you guys are really close. Vipi, tutarajie ngoma kutoka kwake from you guys ama?
Yeah, we are. Mi na hizo tuna ngoma nyingi sana ziko studio, tunazipangia tu namna gani ya kuzitoa. Nyingine nadhani zitakuwa katika album na vitu kama hivyo. So yeah, we homies.
Nice.
Nice.
Oi, tuna kill time like nobody's business tukiwa humu ndani ya mjengo SMG. It's all about good music and good stuff. Kwa hiyo nipe kitu, give me something. Yes, I want to hear something. Oh, zima beat, bro. Yeah, twenzetu.
So najua sometimes sina pesa, la ukiniona nimetuna, mama zao na wakwepa, wana ngoma itanitafuna kidogo, mbona suna wakikuona wananuna, na jinsi unavyonikuna ukinichunia watasema sana, na mwisho watalala,
Wakiniona kuna ukinichunia.
Now.
usiondoke taja kunita majalala, tapata sababu ya kuanzisha mijalala,
This guy is crazy. I know.
Young Nunya.
penda ni mpaka najiona.
Yeah, give me something, bro.
Yeah. Started from the bottom, now I'm here. My mama told me I'm growing up. I started drinking soda, now the beer. And I've been moving harder since nimembua. Mademu wa kibongo wanapenda sana rana kujichia. Allow me to introduce myself back. My name is what you always care to hear when you introduce yourself. Yeah, nimeanza kuwa na wana myself. Yeah, umeanza kuwa na wana fuji kuchana. Shoot yourself, bang.
Come on, boy. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Bang bang.
Nikichomoka maskani najiona niko vitani, na naweza kuona ni utani, maana tavita ni fani.
Maana vita ni fani.
Tangu tunaenda kwa bani zile CD tunabana, alafu tunarudi nyumbani hakuna.
Zile CD tuna pani. Hakuna CD player.
Leo nimetoka nigga nataka play fair,
Play fair.
How fair.
How fair, shopping zangu ni Mayfair, nikishtuka chai zangu ni Protea, niko na washikaji so please I don't care.
The Mayfair. The Plotair. I don't care.
Nice, nice, nice. Okay. Kuna collab yoyote ambayo itakuja OMG na wasanii wengine?
Yeah, obviously. Zipo.
Zipo studio.
Zipo, right?
Zipo.
So far tunawafikiria wasanii gani?
Yeah.
Yeah.
Wasanii wengi wazuri, tumefanya kazi na wasanii wengi wazuri, tumefanya kazi na kina
Tutajie at least wawili ambao tutatarajia mbeleni au tunawafikiria hata kufanya nao kazi.
kuna project na Juxi, kuna project na Mimi Mars. Yeah, wawili, right?
Oh, really, right? Ain't no more, ain't no more.
Really, right?
Yani ulichoomba ni
Kasema wawili.
Really, right? Say no more.
Kaomba wawili, kwa hiyo ameshajua wawili, yeah.
I know, right? Yeah, well said, well said, honey.
Tuenzetu kwenye short break. When we come back in the building, CHEMBA, tukae tupige story kuhusiana na hii topic inayo mezani kwa leo.
Welcome back in the building, guys. Na tunadiscuss topic yetu ambayo in case wewe ukiwa boss alafu ukamwajiri best friend wako, utamlipa shilingi ngapi kwa kazi ambayo utakuwa umempangia? Tuanze hapo kwako.
Namlipa anachostahili kulipa.
Ambacho let's say ni shilingi ngapi kwa kazi yako, na unajua kazi yako ni
Yaani inategemea sasa kazi yangu ni ipi. Siwezi nikawa nauza
kwa kazi. Let's say wewe ni msanii, unamwajiri best friend wako labda awe designer wako wa kila siku au dancer wako.
Nitamlipa yani kadri kipato kitachokuwa kinaingia.
Ndio tuseme approximately shilingi ngapi? Wewe unaingiza, si unajua unaingiza shilingi ngapi?
Inategemea sasa nitakuwa naingiza shilingi ngapi. Siwezi nikasema wakati sijui, labda ungeniambia kwa mfano unaingiza shilingi fulani ndio naweza nikakwambia na.
Au sema unaingiza 10%, ungempa asilimia ngapi kwa ile 10?
Au
Yaani nipe mfano, kwa mfano naingiza labda 10,000, si ndio? Kwenye 10,000 namlipa shilingi ngapi hapo?
Si ndio? Sema unaingiza 10,000.
Kwa sababu kuna malipo juu ya aina mbili.
Kwa sababu naweza nika
Kuna
Subiri kwanza. Kwa hiyo tuseme unaingiza 10,000, ungekuwa unamlipa shilingi ngapi? Au
kwenye 10,000. Hii tunafanya kazi wawili tu, hamna mtu mwingine kitu kingine cha kulipia. Ndio hiyo 10,000. Naweza nikamgea 40%.
40.
Yeah.
Okay. Nice.
Mi nitamlipa kutokana na anachostahili for real. Kama naingiza 10,000, inategemea amechangia kiasi gani katika ile 10,000. Yeah, kwa hiyo akideserve 40%, nitampa 40% ambayo ni 4,000.
Ni mfanyakazi wako, ina maana kile kinachokuingia kwako wewe, ina maana na yeye kashiriki.
Aha.
Yaani sasa kinachoingia OMG sasa hivi, ina maana
Mimi naona kama 30% itakuwa legitimate hivi.
Okay. Sawa.
3,000 hivi kwenye 10,000.
Tatu kwenye ile 10 yetu, si ndio? Nice. Quick.
Yani yeye ndo anakuwa mfanyakazi pekee au kuna wafanyakazi wengine?
Yaani tunajua zile kwamba umeshapata fame, umetoka, si ndio? Alafu kuna mwanao umempa ajira. Kwa maana wewe utakuwa unanipiga mimi picha labda hivi.
Sasa je, yeye ndo mwajiriwa pekee au kuna wengine wengi?
Wengine wapo.
Wengine wapo.
Inawezekana akawa wapo.
Alafu kipato changu kwa mwezi 10,000 ndo, yani ndo net profit. Na yani sio faida, yani kwamba ndo yeye.
Mfano
Kama wako wengi mimi naweza nikawa nampata 1%.
1%.
Yani shilingi 100 au shilingi 300.
300.
Basi wako wengi, inabidi to grow. Tunavyozidi kukua na yeye itapanda.
Na kipato kinaendelea ataongezewa, right?
Yeah.
True that.
Biashara inazidi, inabidi ikue, au sio? Kwa hiyo nitamlipa kiasi ambacho hakitoharibu biashara yangu yani.
Okay.
Ambacho nitaruhusu biashara hii.
Ambayo inahusu biashara ni ambayo shilingi ngapi sasa kwenye 10,000 yetu tuseme?
Yeah. Hata buku.
Nice, nice, nice.
10% hiyo.
Mi peke yangu ndo nalipa 4,000.
True that, true that.
Huyu mwingine 3,000.
Bwana wewe peke yako ndio una hela nyingi sana. Yaani wewe ndio una moyo mzuri sana.
Huyu anatoa 3,000. Mwingine buku.
Shimini, shimini.
Let's say kama, yeah, mimi kama let's say na make 100,000, mimi nitakuwa nampa shilingi 10,000.
Da, no.
Kwa nini?
Ni best friend wangu, anaweza kavumilia.
Sasa si 1% kama
Yaani 1% kwa ni
Yeah, totally 1%.
kwa ni yani sasa na quick tu anapompa 200, 300.
Yeah, mi na Quick I think tuko, yeah, 200, 300, I think mi na Quick tuko on the same nani.
Da, noma sana. Yaani unapokea laki
Wewe.
Savages.
unampa mwanae 10,000.
Yaani laki nampa 1,000.
Mwanao jue.
Wewe utakuwa unampa ngapi?
Mimi tutaenda pasi kwa pasi sasa. Mwanangu, unajua mwanangu, die hard
We.
Basi wote mabosi.
friend.
Majibu ya kwenye
Die hard friend yani.
Basi wote mabosi
TV haya.
Basi wewe ni partner wako.
manake.
Yaani wewe ni die hard friend kwa sababu yule
Wewe ni partner wako kwenye biashara. Tusilete uwana kwenye
You
Thank you.
biashara.
have to tell who's the boss.
Yes.
Chukua mic quick.
Atakuwa aseme nani bosi.
Tunachozungumzia hapa ni biashara, sio uwana.
Sasa unajua nini Quick?
Yaani kwenye maisha ya uwana kuna ile kutoana, oh, mwanangu nimekwama nini? Yani ile. Lakini ikija kwenye biashara, biashara ni biashara kwa kuna wafanyakazi wenzake pia. Nikimpa yeye kama kwenye 10,000 nikimpa 5,000, maana yake sikia sasa, kwenye 10,000 nampa 5,000.
Nakuomba kazi mwanao, si ndio Quick sasa mwanao?
Alafu kwenye 5,000 yangu nabakia naanza kulipa tena watu wengine. Sasa
Yes, ndo boss.
Kwa inabidi kwenye 5,000, inabidi 5,000 yako kae nayo, alafu kwenye 5,000 yake yeye uwape na wengine na wengine na yeye.
nani anaendelea? Ndo maana yake sitampa yeye 5,000.
Mi kwanza naweza hata nikamkopesha kwenye mshahara wake. Naambia hebu nipe mshahara wako mwezi huu.
Bwana.
Got you.
Okay, kwa kumalizia tu mnawaambia nini fans watarajie nini?
Kikubwa ni mziki mzuri. Waendelee kutusupport. So far tulisema this year tunachia ngoma tano, yeah?
Yeah.
So far hii ni nyimbo ya tatu. Uongo na Umbea, Down sasa hivi watasema. Kwa kuna ngoma nyingine mbili zitafuata, na waendelee kutusupport. SMG we here, OMG hapa, rappers wakali kabisa, noma kabisa, weka mbali na watoto, au sio bwana?
Yeah.
Yeah. Good music coming. Karibuni Switch Stukizi huko pale, midundo mingi sana. Yeah.
Okay, oya, for today nahisi we are done, right?
Yeah.
Ah, we killed it vizuri sana. Lakini pia wamalizie OMG.
I had a great time. Wamalizia
Something to
Yeah, for
OMG.
say?
sure.
Yeah, something to say kwa fans nini?
Sure.
So far tunapatikana katika mitandao ya kijamii, OMG Tanzania kote, Twitter, Instagram, Snapchat, whatever.
Yeah.
Ni huko ukiingia utakuta handle za mmoja mmoja, Young Lunya, Salmin Swags na I am Conboi.
Young Lunya, at Young Lunya.
Okay.
I am Conboi.
Yeah.
Great stuff, great stuff. Oi, kwa leo sisi tumeishia hapa.
Yeah.
Kesho ni Friday pia, it's another great day. Tukutane mida yetu mnaijua, au sio? Mida ya maangamizi, right?
Aha. Na pia msisahau.
Yeah.
Oh, too much shooting.
Na usahau design kama heshima ya Bongo Flava inakuhusu kinoma noma.
Yeah.
Tunakutana wapi?
Tarehe 1 Da Live Quick Rocka pamoja na OMG tarehe msha confirm kwamba watakuweko pale. So show up kwa ajili ya kuona itoe heshima yako ya Bongo Flava kwa wasanii ambao walifanya vizuri back in the days.
Yeah.
Follow me on Instagram @VanillaDama. Quick Rocka fanya kumfollow right now and T-Bar360 on Instagram. Big up for my brother who give me big company and timu yangu nzima pale.
Bana.
So like guys, kesho pia ni siku, tukutane kesho.
Right.
Top, you listen to me. Conboi is all that you see. Hacha waongee usiku wote sleep.